Hatima ya mtu. Ninapoiongelea hatima ya mtu na bidii ya mtu, unajua tunapoongelea hatima tunaangalia mtu atakuwaje baadaye, ataishije na amekuja kufanya nini. Lakini jambo la kweli ambalo nitaongea kuhusu leo ni kwamba kuna uhusiano mkubwa sana kati ya mtu atakuwaje na bidii alionayo kwenye kuwa vile. Kuna ndoa imefungwa na ni ngumu kuvunjika. Ni ndoa kati ya uvivu na umaskini. Sijajua aliifunga nani, lakini haivunjiki. Uvivu akipanga nyumba, umaskini anaomba chumba. Uvivu akipanga nyumba, kodi ni 200,000. Umaskini atakuja anaomba wasaidiane kodi. Kwa hiyo nyumba ile watakaa pamoja, uvivu pamoja na umaskini wanakaga nyumba moja. Ukiomba wa kuhifadhi umeisha. Na mara nyingi mtu yeyote ambaye ni maskini ni mvivu. Mtu yeyote ambaye ni maskini hapo mwanzo aliwahi kuwa mvivu, na anaweza kuendelea kumaintain umaskini wake kwa kuendelea kuwa mvivu. Mvivu yeyote hataomba prayer point inaitwa nipe umaskini, ataupata tu, ataupata tu. Kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa 29. Je, umemwona mtu mwenye bidii katika kazi yake atasimama mbele ya wafalme? Bidii yake haiwezi kumruhusu asimame mbele ya watu wasio na cheo. Mtu mwenye bidii katika kazi yake, ile bidii huwa inazaa matunda, inamfanya mtu huyu kwa sababu tu ya kuwa na bidii, kuweka jitihada, kuweka juhudi, kufanya overtime, inamfanya mtu huyu anaanza kupanda viwango kwenye maisha. Baada ya muda sasa utamkuta mtu huyu waliomzunguka ambao inabidi asimame mbele yao wote wana cheo. Ninaposema wote wana cheo, maana yake ni kwamba anaweza akaitwa apresent kitu mbele ya manager, mbele ya madirectors, mbele ya wabunge, mbele ya wakatibu kata, basi angalau mbele ya wafanyabiashara wenzake. Mwangalie mtu mwenye bidii katika kazi yake, mpe muda. Baada ya muda tu utamwona amesimama mbele ya watu wenye cheo. Na pia anasema hivi, haitaruhusu kabisa mtu mwenye bidii kusimama mbele ya watu wasio na cheo. King James Version. See that thou a man diligent in his business. Diligent. Diligent ndio bidii yenyewe. Anasema mwangalie mtu ambaye ana bidii kwenye biashara yake. He shall stand before kings. Hawa ambao wanaitwa wenye cheo, anasema atasimama mbele ya wafalme. Mtu mwenye bidii kwenye biashara zake atasimama mbele ya wafalme. He shall not stand before mean men. Wanaitwa mean men. Mean men ndio wale ambao hawana cheo. Anasema haitaruhusu bidii ya mtu impeleke kwa watu ambao hawana cheo. Uanze kuassess maisha yako unavyokwenda. Kama ukigundua tu kwamba waliokuzunguka wote ni kama wewe, hama haraka. Kama waliokuzunguka hawakuumizi kichwa, hauko sehemu sahihi. Mfanyabiashara unayemwona hapa, yeye amezungukwa na wafalme. Maana yake ni kwamba anapoongea nao wanamuumiza kichwa tu kwamba hiki nifanyeje, hiki nifanyeje, hiki nifanyeje. Mara nyingi sana mtu mvivu huwa anajizungushia watu wa level yake, ili kusudi wanapoongea asijisikie tu kwamba fulani amenizidi. Hauko salama. Kama waliokuzunguka wote unawazidi kila kitu, hauko salama. Wale ambao unawaita unajifunza kwao, wale watu ambao umejizungushia, wale watu ambao wewe unawaita kwamba hawa ndo rafiki zangu wa karibu, kama hawa watu unawazidi kwenye kila kitu, basi hauko salama. Hamna namna ambayo itakusaidia kupanda juu, kwa sababu umejizungushia watu ambao unalingana nao na cha msingi ni kwamba wanachukua ushauri kwako, na wewe ndo wa vile sasa. Atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo, tuwaachie wavivu. Ila kila atakayeamua kufanya kazi kwa bidii ajiandae tu, atasimama mbele ya watu wenye cheo, wafalme. Kwa sababu gani? Ya bidii ya kazi yake. Mithali sura ya 13 mstari wa 24. Mkono wa mwenye bidii ndio utakaotawala, sio kila mkono. Asema bali mvivu atakuwa mtumwa. Angalia mwenye bidii ana nini? Ana mkono wa kutawala. Kwa hiyo yule mwingine kulipishwa kodi inaitwa slave. Unapovuta uvivu kuja kwako, ulichovuta utakuwa mtumwa wa watu wengine, watakuwa wanakutawala tu. Mithali sura ya 6 mstari wa 6. Ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima. Wanabidii sana wale chungu, utawakuta tu wana ushirikiano kwenye kukusanya chakula. Angalia tu panzi akianguka sehemu, au umedondosha kipande cha mkate, sijui ana magrupu hao chungu, sio ana magrupu yao ya WhatsApp yameandikwa fursa namba 1, fursa namba 2, fursa namba 3, fursa namba 4. Wakitumiana tu kwenye grupu kwamba mkate umedondoka kwenye njia ya kuelekea Tegeta, utawaona tu wote kwa pamoja wamefika pale, wataukatakata vipande mpaka size wanaweza kubeba, afu wanabeba kuelekea nyumbani.
Unaona kila kamoja kana miguu yake kanatembea, lakini mdomoni kamebeba mzigo. Njiani hasalimiani na mtu, yuko busy na anachokifanya. Utamwona tu ametulia chungu, anatembea, ana kitu mdomoni, aongei kwa sababu akiongea kinadondoka, na asalimii mtu asije akamwomba. Unamwona tu ametulia tu na kile alichobeba mpaka anafikisha. Na kama inahitajika kwamba akijaisha, kuna namna wanavyofahamiana kwamba msosi haujaisha, anarudi tena. Utakayemwona anaondoka ana chakula, na anayerudi yuko mikono mitupu. Anasema sasa, ewe mvivu, kajifunze kutoka kwa chungu. Mbona chungu pamoja na kwamba ana Roho Mtakatifu anaweza? Haombi masaa 24, haneni kwa lugha, hajampokea Yesu, asali ufufuo, hana wachawi, asomi shule, lakini chungu bwana ana namna ya kufanya mambo yake akaenda vizuri. Mpaka mhubiri mwenyewe ambaye ameandika hiki kitu akatuambia, bwana, hebu angalieni chungu bwana, mbona chungu anafanya vizuri. Yaani sisi tukasome kutoka kwa wadudu. Mungu aniokoe na hicho kitu. Naongea nini? Naongea habari za bidii, uvivu na hatima ya mtu. 22:13. Mvivu yeye eti ana maono ya kujua simba yuko kwenye njia ya kuelekea kwenye fursa. Ukimwambia tu pita hapa afu hivi, baba, simba yuko njiani. Umejuaje? Ni uvivu tu. Mtu mvivu husema simba yuko njiani. Unajua maana yake nini? Kwamba anasema kwenye ile njia kuu ambayo umenituma nipite, ambayo natakiwa kupita kwenda kwenye biashara, kuna simba hapo. Kwa hiyo ataniua pale kwenye njia kuu. Lakini ni mvivu mwenye visingizio. Hivi ni visingizio. Wavivu wote wao wana visingizio. Hawezagi ku accept kwamba ni mvivu. Hata hapa tu unasikia hamna, anaongelea wengine sio mimi. Ni wewe. Hawezi kukubali haraka kwamba hiki ninachoongea namuongelea yeye. Asema hivi, unajua atakuwa anaongelea watu kwa sababu hapa hamna simba wala simba huwa wako mjini. Wanaweza wasiwe simba, ukawa unaogopa tope, anaogopa mvua, anaogopa utelezi, anaogopa maji, anaogopa kukesha, anaogopa kufunga, anaogopa kuomba, ana uvivu. Ingawa simba yuko njiani, lakini mvivu yoyote lazima atasema, ili umwambie hivi, basi usiende, usubiri atoke. Anasema asante baba, asante, uishi milele baba, umeniokoa sana, ndio maana ulitumwa kwetu ili utuokoe na simba walio njiani. Umewaonaje? Mithali 26 anasema mtu mvivu utia mkono wake sahanini akiwa anakula, kwa mchosha hupeleka. Sasa kama anapumzika kula, kulima. Hivi uvivu ni kifungo, ni uchawi, ni nini? Kwa sababu shetani ana bidii. Mungu anakutana na shetani, anamuuliza unatoka wapi? Anatoka kuzunguka, anatafuta, anazunguka huku na huku na umo, maana yake hajalala, maana haja relax, anaangalia, anasema umemwona Ayubu? Anasema nimemwona kwenye pita pita zangu, nimemwona kwenye mishemishe, nimemwona. Shetani ana bidii mpaka ameweka mipango vizuri. Wewe unafikiri kufungua mawakala dunia nzima ni kazi ndogo? Dunia nzima ukahakikisha kwamba kila kijiji kiwe na mchawi na kila nyumba iwe na mchawi na kila familia ipate mtu angalau wa kuroga mmoja. Kama hawezi kuroga basi awe na roho mbaya, wa kijicho mmoja, angalau mmoja tu ambaye anakusagia meno. Sio kazi ndogo. Ina maana uichukue dunia uistructure hivi, afu iangalie familia kwa familia, ukoo kwa ukoo, kijiji kwa kijiji, mtaa mpaka mkoa, mpaka uweke na viongozi, mpaka mkuu wa anga. Amesuka serikali, hawezi kuwa mvivu. Bwana Shaitani ameweka vizuri utaratibu wake. Muulize mwenzako sasa, uvivu unatokaga wapi? Uvivu ni tabia kama tabia zingine. Kama kuna kitu ni hatari kwenye hatima ni tabia. Kama ulivyo uongo, yeye kujihurumia yuko vizuri, yeye kuona tu yani mambo hayawezekani, ni rahisi yeye kusema hilo baba aliwezi kufanyika. Kwa nini aliwezi kufanyika? Jibu ni uvivu. 12 Mithali 21, 21, 25, 18, 9, 19, 24. Mithali 21, 25. Matakwa yake mtu mvivu umfisha, anachotamani ndio huwa kinamuua, kwa maana mikono yake hukataa kufanya kazi. Maana ni kwamba hata akitaka kufanya kazi hana nguvu kuongoza mikono yake. Mikono yake inaweza ikamgomea mvivu. Nilitaka kuandika ila mikono yangu kweli, nikaenda kulima lakini kasikia mikono mizito. Mikono mizito kivipi? Nilitaka kwenda lakini kasikia miguu kama mizito. Mizito kivipi? Itembeze. Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Huwa ongelei kama kulikuwa na mvua nauli wala nini, ama ongelei, asema waliposema tu twende, mimi nikaia miguu yangu tembea twende. Anasema miguu yangu imesimama malangoni. 18:9. Yeye naye aliye mvivu katika kazi yake ni ndugu yake aliye mharibifu. Mtu mvivu baada ya muda ukimpa kazi ataiharibu. Ndio maana anaitwa ndugu yake na mharibifu. Atafanya kwa namna ambavyo itamwaisha kupumzika. Na nafikiri kila shortcut aliigundua mvivu. Unapokuwa una solve hesabu, kuna njia ya kawaida na kuna njia shortcut. Shortcut kuna formula zingine unaziminyia mle ndani. Waligundua wavivu. Mpaka za kwenye kompyuta kwamba control A umesha select kila kitu. Wavivu. Utasikia baba hamna njia fupi. Huyo mvivu. Mungu aimidiwe ambaye hajawahi kuruhusu njia shortcut kwenye kuomba iwepo. Ila watu wamezigundua, utasikia baba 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 ba. Halo, hujaomba, huo ni uvivu, haujaomba.
Mkitaka kusali salini, sema hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Na hayo sio maombi, ni prayer point. Hamna shortcut kwenye kutoa, haipo. Unaunganishaga sadaka na fungu la kumi. Shortcut mvivu huyo. Tenga fungu la kumi, tenga na sadaka. Bwana alipowatoa watu wake Israeli katika nchi ambayo alikuwa anasema hakuwapitisha njia ya karibu. Ilikuwepo ila hakuwapitisha kwa sababu gani? Ina vita. Na hawa jamani wavivu hawezi kupigana. Akaamua Bwana, hebu zungukeni, piteni huku, kwa sababu hii ingawa ni fupi, mnafika karibu, lakini ina kitu fulani ambacho mvivu hawezi kufanya. Ikabidi wazungushwe tu kwa ambako angalau una relax tu, vita sio kubwa sana. Ukimwambia tu Bwana deki hapa, afu kimaliza unipigie simu dakika 3. Nasikia halo baba, kama ulivyokuwa umeniambia nimeshamaliza. Umemaliza kabisa? Nimemaliza kabisa. Ngoja nikwambie, kwenye kufanya kazi kuna kitu kinaitwa additionals au extras. Je, unaweza kujiongeza ukafanya ambacho hujaambiwa? Kwa sababu nimekuambia udeki, alafu umemwaga maji alafu umekausha. Kumbe ulitakiwa uwaze wewe kuweka sabuni na kusugua. Ila mvivu hawezi kuwaza hicho kitu, hawezi kuwaza hicho. Sasa hakikisha panaloana alafu unavuta haraka haraka. Ndivyo tulivyofanya mashuleni. Mtu akwambia deki ili darasa, unachofanya unapiga ndoo ya maji, sha, inapita chini ya madawati. Alafu unaangalia sehemu ambayo watu wanapita hamna dawati, ndio unapokausha. Wanafunzi wakija darasani, akikaa hivi bahari ya Hindi, ila mwalimu akija akaangalia hivi, pamedekiwa. Hapajadekiwa, amedeki mvivu. Ni mvivu ambaye akifagia anapeleka pasipoonekana uvunguni. Yeye anaangalia watu wanapoona pakae sawa. Chini ya sofa ndo maisha yote yako kule. Ukimpa kazi mvivu ataifanya, ila ataiharibu. Anaiharibu kwa sababu anawahi kupumzika, anawahi akalale, anawahi angalau akafanya kazi zake. Yaani yuko sawa tu kwenye kazi zingine, lakini kwenye shughuli ambazo yeye hajazichagua asingependa. Mithali 26:14. Kama vile mlango ugeukavyo katika bawaba zake, kadhalika mtu mvivu. Anasema sasa ukimwangalia mvivu anafanana na bawaba la mlango wako. Bawaba hapa naweza ikawepo moja hapo na katikati na chini. Grill unakuta zinazo mbili tu, juu na chini. Kile kijamaa huwa akitokagi pale, hakipajui ndani, akijui nje, chenye kiko pale tu. Unamuuliza wewe mbona unatokage? Mimi ya mambo ya watu hapana, mimi mambo ya kukesha hapana. Mungu akuokoe na mtu mvivu kwa jina la Yesu. Ukimtuma mvivu, tuma mtu mwingine nyuma yake, hatafanya yote. Na anaweza akaenda sema nimefika kabisa, haki ya Mungu nimefika, rimo shika baba nimefika. Kama ukutuma mtu nyuma yake umeliwa. Anaenda kwambia hivi duka limefungwa kabisa, ameweka kufuli mpya, hajaenda. Ukituma mtu wa pili, sasa duka liko wazi na shughuli zinaendelea. Ukimuuliza anasema nafikiri nilipotoka ndo alifungua. Jiangalie kwenye kazi unayoifanya. Je, hamna elementi za uvivu? Na elementi zako za uvivu ndo zinatuvuta nyuma sasa, kama hujui. Kwa sababu mvivu ni ndugu yake mharabu. Achievements za ministry, kutoka kwenye kutokufanikiwa kwenda kwenye kufanikiwa, factor kubwa ni watu ambao mtu amepewa wamsaidie. Wakiwa ni wavivu hata afanyeje, kwa sababu ndo aliyopewa. Sisi tunaweza kukimbia kwa kasi kuliko hapa. Naweza nikaongea hili in boldness, naweza kuliongea kwa ujasiri mkubwa sana. Hata kwenye familia yako unaweza kuvuka hapo ukaenda hatua nyingine. Hata kwenye biashara vile vile unaweza kuvuka hapo, kama wewe na watu wanaokusaidia wakiacha uvivu. Tukiacha kujihurumia, tukaacha kujisikilizia, tukaacha kupenda usingizi, tunakwenda. Kwa nini chuoni mitihani inaibiwa? Mtu hawezi kuumiza kichwa kusoma. Anamuuliza lecturer, bwana, kwani nisaidie bwana, nisaidie bwana. Sawa nakusaidia, naona nisaidia. Hilo mvivu kusoma. Akitoka pale amegraduate lakini hajui alichokisoma. Mithali 26:16. Hawezi kukosa namna ya kuelezea kile ambacho umemwambia ni uvivu. Ana hekima machoni pake mwenyewe. Ana namna atakuelezea ili uelewe tu kwamba sio kwamba yeye ni mvivu. Yeye ni mnyenyekevu. Ambia unajua baba, mimi naweza kufanya zaidi hapo, lakini watu wataongea, kwa hiyo nimeona tu niwe mnyenyekevu. Mvivu, mvivu. Anasema ni zaidi ya watu 7 wawezao kutoa sababu. Yaani jamaa anawazidi. Akitoa hekima yake ya uvivu, anawazidi watu 7 ambao wanaweza kutoa sababu. Hataki kulima, matokeo yake sasa. Hivyo wakati wa mavuno ataomba, hana kitu. Mithali sura ya 24 mstari wa 30 mpaka 31. Ila mvivu kumbe ana shamba pia. Shamba la mtu asiye na akili, lote pia limemea miiba. Sababu amepita shamba nalo lakini limejaa miiba lote. Shamba la mizabibu la mtu asiye na akili, uso wake ulifunikwa kwa viwavi na ukuta wake wa mawe umebomoka. Alijenga fence mvivu. Kwa anapiga simu, jamani, mazao yanaendeleaje? Afu vibarua anamwambia yanaendelea vizuri, yako vizuri tu. Jamaa hajawahi kwenda kulima. Jamaa akapita tu akaliangalia, kwa sababu unajua lilionaje? Ukuta si umebomoka? Ukuta ulijengwa kivivu pia, umebomoka, shamba limejaa viwavi na miiba. Naongea na wakulima, naongea na wafanyabiashara.
Naongea na watu ambao Mungu amekupa kitu cha kufanya. Usipofanya kwa bidii, miiba itakuja tu, kwa sababu miiba huwa haipandwi. Miiba inakuja kwa mtu kuwa mvivu tu. Usipopalilia tu, kuna baadhi ya mimea haihitaji wekee mbolea, iko kwenye shamba, haihitaji wekee mbolea, yenyewe inakuja usipolima. Inaitwa magugu. Definition ya magugu ndio hiyo, ni mimea yenye roho ya kujipangia. Yenyewe inamea usipoitaka ndio inamea sasa. Na sasa akitokea mtu ambaye ni mvivu, inamshinda. Siku ya kuvuna, unashangaa kuna mimea ina nguvu kuliko ulicholima. Hicho ni kifungo kizito sana kuelekea hatima yako. Utafanya hutapata mafanikio kwa sababu moja tu, ni kwamba hujafanya inavyotakiwa. 33 Mithali 24 hiyo 33 mpaka 34. Soma. Bado kulala kidogo, bado kusinzia kidogo, bado kukunja mikono, wafanye nini? Apate usingizi. Umaskini na uvivu wanaishi nyumba moja. Kwa hiyo ukiona uvivu amekujia, uwe makini sana. Kuna mwingine anakuja. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 18. Kwa sababu ya uvivu paa la nyumba hunepa, na kwa utepetevu wa mikono nyumba huvuja. Pale inanepa kwa sababu ya uvivu. Mvivu hawezi hata kulirekebisha, hawezi. Unaambia ila pale ikawa pamevunjika kidogo. Sawa sana bwana. Kwani jua linapita? Mwambia jua lipiti sasa. Afa asema kwa utepetevu. Ina maana likinepa lirekebishe haraka. Usipolirekebisha itakaponyesha panavuja. Mithali sura ya 8 mstari wa 17 anasema nawapenda wale wanipendao. Huyu ni Mungu sasa anasema, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Yaani Mungu anasema hivi, kila anayenipenda mimi huwa nampenda, wakinipenda mimi nawapenda. Lakini kwenye swala la kunitafuta hapo nimeweka condition. Ukinitafuta unaweza usinione, ila ukinitafuta kwa bidii hapo utaniona. Namwongelea mtu ambaye akiomba mara moja tu anataka Mungu amjibu, ila Mungu anasema hivi, ukinitafuta unaweza usinione, ila ukinitafuta kwa bidii ndo unaniona. Maana ni kwamba Mungu huwa hawajibu wavivu, hana muda na mvivu. Mtu ambaye anasema hivi, nilikuja nikaomba sikupata majibu nikaamua niondoke. Mungu anasema yes, ndo maana na mimi sikujibu kwa sababu ni mvivu. Anasema kama akinitafuta kwa bidii basi namjibu. Maana unaweza ukaomba mara moja usipate, ukamtafuta Bwana mara moja usipate, ukatafuta ndani ya mwaka mmoja usipate, ndani ya mwezi mmoja usimpate Bwana, usimpate, ila yupo na anakuona. Wavivu hawawezi kumuona Bwana, hawawezi. Anasema wale wanitafutao kwa bidii ndio watakaoniona. Je, ni kila mtu atamuona Bwana? Ni wenye bidii peke yao ndio watakaomuona. Je, ni kila mtu? Maana yake ni kwamba mvivu hata afanyeje hatamuona Bwana, kwa sababu hata bidii hana, hawezi kumtafuta Bwana. Atashangaa tu akiomba, baada ya muda tu anakata tamaa, anaacha. Alikaa kwenye birika miaka 38 na kila siku anajaribu. Kila malaika akishuka yeye hujaribu ila hapati, ila anayo bidii, ndio maana aondoki kwenye birika. Miaka 38 yuko kwenye birika, lakini anasema ipo siku nitawahi, ipo siku nitapata, ipo siku nitakuwa wa kwanza kuingia, ipo siku kuja. Yesu alipokuja alimwangalia mwenye bidii tu, akamwambia wataka kuwa mzima, na akamwelezea niko hapa muda wa kutosha Bwana, hapa nimejaribu mara nyingi. Yeye anasema na wataka hawa nipendao na wanatafutao kwa bidii. It is not for everybody. Hata kanisani ni vile vile, utakuja utafanya kwa bidii utapata, utakuja utafanya kwa ulegevu. Naongelea Mungu ambaye anawapenda wote wanaompenda, lakini anasema kwenye kunitafuta sasa usipoweka bidii, tutapishana. Unajua Mungu yupo hapa leo, hata sasa hivi anasikia, ila anaangalia anayesikiliza. Ndio maana Biblia inasema hivi, kama utasikiliza kwa bidii kutaka kutenda jinsi ambavyo nimekuelekeza. Kumbukumbu 28 atasema ndipo baraka hizi zitakujilia. Ina maana yule ambaye bidii, kwamba ondoa bidii huwezi kubarikiwa hata mara moja, huwezi. Tutazitamka baraka, ukifika pale unaziacha hapo. Fanya kwa bidii utapata, fanya kwa upetepetevu pale inavuja na kunepa. Miaka 38 yuko kwenye birika pale, lakini anasema kabisa ipo siku tu. Wenzake anamwambia wewe utafia hapo birikani, hamna shida. Alijuaje tu kwamba mtu huwa anashuka mbele yake, huwa anajaribu. Anasema kila nikitaka kuingia mtu mwingine hushuka. Angalia anayeshuka na bidii. Wewe waza tu mtu mpaka ameamua tu abuni njia ya kuruka kutoka juu. Sote tuko hapa, lakini jamaa alishafunga kamba kule. Akimwona malaika anakuja na vuvuzela na nini, naye anatirimka na kamba yake. Wakati wewe unaomba ngazi, naomba ngazi niweke pale, aishaingia ndani. Unasema nimepona. Umeponaje? Umetokea wapi? Mwenye bidii atafunga kamba, anamtafuta Mungu, atelemkie birikani. Ila Yesu alimuona, asema huyu ana bidii Bwana, ingawa amepoza, lakini huwa anatafuta namna na yeye arukie birikani, ingawa wajanja wanamzidi, huyu anastahili apewe. Mungu akuokoe na uvivu. Kuna kazi ulipata alafu ukaikosa, ukafukuzwa kwa sababu ya uvivu. Kweli ulikuwa unachelewa kazini, wewe unafanya kwa kujisikia tu, unamjibu bosi unavyotaka kwa sababu umejaa usingizi mpaka uso, unatoroka uende kulala, ukakamatwa siku moja na kamera ya ofisi, ingawa ulituambia Tu shetani amejiinua, ila tulijua ni sababu hiyo. Tulijua sababu. Sababu ilikuwa ni kwamba kamera ilikukamata umelala chooni, yuko la ofisi kalala. Wakamwambia huyu ni wewe? Hapana, anafanana na mimi. Ambia si wewe huyu? Hapana, tuangalie vizuri. Akazumiwa mpaka ni mimi, basi ondoka. Kuna namna fulani ambayo mtu akishampokea Yesu, kuna baadhi ya vitu ambavyo mwanzoni alikuwa anafanya mwenyewe anamwachia Mungu. Kuna baadhi ya vitu alikuwa anavifanyaga mwenyewe, akishaokoka anamwachia Mungu. Nashangaa ni kwa nini? Na kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yake yuko haraka sana kumhusisha shetani. Lakini baadhi ya vitu ni uvivu wa mtu tu. Wewe utaachaje kazi ili uje kunena kwa lugha muda wa kazi na una ruhusa? Kama ukilipwa na umetega, umeiba hela za watu, na Mungu hapokei vitu vya kidhalimu. Kwa nini duka lako lilikuwa linaenda vizuri, unapambana, ulipompokea Yesu tu likaanza kuporomoka? Ni kwa sababu kuna baadhi ya vitu ulikuwa unafanyaga kwa akili vizuri kabisa, baadaye Roho wa Bwana alipoingia tu umemwachia yeye. Kama unajua kabisa msukumo huduma haipo, usijifiche kanisani, kapige kazi. Kwa nini huwezi kujituma? Akikwambia ni mvivu, kwa nini unakasirika? Kwa sababu mvivu ana hekima machoni pake mwenyewe kuliko watu saba wakitoa sababu. Ndio tunaviwekea ukiroho vitu ambavyo vinahitaji utumie akili tu, kwamba mbona kazini inabidi uingie saa 2, kwa hiyo hii si kazi, si kazi, nimekuweka dukani kwangu, si kazi hii. Tunaelekea mwaka wa kila mtu mikono yake iwe bize kufanya. Utapewa fedha, Mungu atakupa fedha, utafanya kazi, ufanye kwa bidii. Panga muda huu ni wa kumtafuta Bwana, huu ni muda wa kufanya kazi. Muda wa kazi ni wa kazi. Heshimu sana muda wa kazi. Biashara haiko rohoni, biashara dukani, kilimo shambani. Hauji kulima hapa, hapo unakuja upate akili ya kilimo, halafu ukimaliza beba jembe shambani. Mtu anakuwa anointed na bado uvivu unabaki. Hatuwezi kwenda popote kama tutaukumbatia uvivu. Lakini Mungu anasubiri tu ufanye kidogo akibariki, ila cha kubariki hakipo. Sasa kazi ya mikono haipo, biashara kidogo hamna, una mia leo, una mia kesho kutwa. Kipi kinakufanya uwe comfortable? Uvivu. Mtu mvivu ana hekima machoni pake, yuko tayari kubishana na sisi wote. Hapo kuna mali sijakuelewa vizuri, kwa hiyo unasema hivi, tumwache Mungu tukafanye biashara. Mvivu huyo. Biblia haimsupport maskini, yaani haikai upande wake hata mara moja. Utasikia tu inasema hivi, ukivuna shamba lako, anaongea na tajiri. Yaani Mungu haongeagi na maskini, anamwambia tajiri, ukilima ukavuna, bakiza vitu vichache kwa ajili ya maskini ili wakipita wachukue. Kwa nini asiongee na maskini? Haongeagi nao. Maskini mnao siku zote. He Bwana wewe Yesu wewe. Asema mimi ndo hamnami. Maana yake yeye sio maskini. Mimi sio maskini wewe. Mungu akitaka kuongea na maskini, anaongea na tajiri kwamba kamsaidie yule. Kwa nini unatafutaga sababu ya kutokufanya kazi? Kuna vitu ulivipata na ulivipoteza kwa sababu ya uvivu. Na usipoangalia hata ulichonacho kwa uvivu kitaondoka. Waliozaa watoto, akiweka uvivu kidogo tu mtoto hayupo. Hicho kitoto kichanga hicho, uvivu kidogo tu hakipo. Mvivu alimlalia mwana akamuua. Anamwegemea Yesu, hasomi tena. Unafeli na Yesu naye lazima utagonga zero. Visingizio vyako vingi sana utakuta ni vya kiroho. Mvivu ukimwambia njoo saa 4, anategemea saa 4 wewe uwepo kwanza, ili akukute mwongee. Akikuta haupo hawezi kusubiri, anaenda kulala. Nimekaa sana, nimekusubiri haujaja, nikaamua niondoke. Haya, okay, umeondoka, umeenda wapi? Sikupumzika. Anapumzika kipi? Kukusubiri sana. Amechoka kukusubiri sana, kwa hiyo ameenda kupumzika. Mithali 27 mstari wa 23 anasema utumie bidii sana kuiangalia nini? Makundi, na kuangalia sana ng'ombe zako. Ng'ombe hizi ndio biashara tunayoisema sasa, na kazi uliopewa. Uwe na bidii sana kukagua kile ambacho unakifanya. Siku moja Mungu atusaidie tusome kwa nini Biblia ina numbers. Yeye mwenyewe anasema kwani ile siku tuliolisha watu 5,000. Yesu anaongea. Maana yake ni kwamba alikuwa amewaelekeza wahesabu. Tumelisha wangapi? Hesabuni vikapu, kusanya vyote, kisipotee hata kimoja. Alafu wakahesabu, wakapata idadi. Biblia imejaa takwimu za kila kitu. Ndio maana Israeli unaona idadi yao. Anasema wakaondoka watu wapata 600,000 wanaume, bila kuhesabu wanawake na watoto. Ina maana wakapita, mtu anahesabu 1, 2, 3, 300,000, 400,000, 500,000, 600,000. Akaandika 600,000. Fanya bidii sana kukagua makundi yako. Kagua kundi lako. Usije ukakuta mbwa mwitu analilalua afu hujui. Kagua site, wanaiba matofali hujui. Mithali 10 mstari wa 4, soma. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Hebu anzia kwenye mlegevu. Anasema mlegevu huwa maskini, yani automatically tu akiwa mlegevu anakuwa maskini. Maskini wote ukiamua wape fedha za matajiri, kawanyang'anya matajiri ukawapa maskini, ukawagawia zote, matajiri wakabaki hawana kitu. Baada ya muda zile zote zimerudi, zitawarudia wenye nazo, kwa sababu uliyempa hana makeup ndani yake ya hicho kitu. Yaani ndani yake hamna wiring ya kuweza kusustain dollars ulizompa. Yule ambaye wiring ilipo ataanza kuziattract kidogo kidogo.
Mithali 28:19. Alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele. Upande wa pili, bali atafutaye mambo ya upuuzi, ehe. Ukiinvest muda wako kwenye mambo yanayopoteza muda wako, baada ya muda anasema tu atakuwa na umaskini, na mvivu hawezi kukubali ninachokisema, hawezi kukubali. Mstari wa kwanza sura ya 9 ya Samueli wa kwanza. Baba yake Sauli ana sifa mbili, hebu zisome. Mwenye nguvu, si ndio? Haya, tusome mwanaye sasa. 2, 3, endelea. Sifa yake ya kwanza, yeye ni mzuri. Wala katika wana wa Israeli hakuwako mtu mzuri kuliko yeye. Yeye ni mzuri. Ehe. Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote. Ana sifa gani? Anavutia, ndo alichonacho. Ana sifa alionayo baba yake. Shujaa, mwenye nguvu, ila kijana mzuri, mrembo, anavutia. Inaongelea Sauli ambaye ni mrefu kuliko wote. Kwa nini wewe inamuita shujaa? Wewe inamuita tu ni mrefu, amenyoka, mzuri wa uso, anazidi watu wote Israeli. Na punda za Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Punda anamiliki shujaa, sio wazuri. Wazuri hawana punda. Punda za Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kisha akamwambia Sauli mwanaye, haya basi, twaa mtumishi mmoja pamoja nawe, uondoke uende ukawatafute punda hao. Sauli anakaa kwao. Cha pili, ujiulize kwa nini yeye ndo katumwa. Wewe unatumwaga ufanye nini? Mvivu huwezi kumtuma baadhi ya kazi. Hii kazi baadaye utakuja kugundua kwamba hii ni kazi ya kuzurura aliyotumwa, kwa sababu yuko vizuri sana kwenye hii kazi. Yaani yeye kutoka tu akazunguka afu akarudi. Na alipomwambia tu punda amepotea, baba, kwa hiyo niende kanisani, unatumwaga nini? Wewe makini sana, inawezekana wanakufahamu wewe ni mvivu, kumbe ulipotumwa ili wawe na nafuu nyumbani. Anapenda sana kuzurura. Mstari wa 5, hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuata naye, haya na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda. Mvivu huyo. Mmetuma kufanya nini? Tafuta punda. Mmewapata? Unaenda unarudi kufanya nini sasa? Punda wamepatikana. Mtumishi wake hajasema. Mvivu ana sababu za kumfanya aache hiyo kazi. Naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu. Haya ni maneno ya mtumishi, sio Sauli. Ndio anampa wazo, lakini na lenyewe anataka achomoke nalo. Ehe. Naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli. Aka kamtumishi kana bidii, kameshajua mambo ya kiroho, kanajua kila kitu, anajua kutafuta kwa bidii. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoiendea. Sikia mvivu sasa. Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani? Maana chakula kimekwisha kwenye vyombo vyetu. Ushajua kwa nini anataka kuondoka kurudi nyumbani? Ja, sosi umeisha kwenye chungu. Huyu sio wa kiroho, huyu mvivu huyu. Eti yeye anasema tutaenda, hatuna sadaka. Unaweza ukadhani ni wa kiroho, ila kumbe msosi wao umeisha, anaogopa njaa, turudi nyumbani njaa. Mungu akuokoe na mtu wa namna hiyo. Mimi nikajua tu labda anajaribu kuelezea tu kwamba huwezi kumwendea mtumishi wa Bwana mikono mitupu, kwa hiyo lazima tuwe na kitu, ungeeleweka tu. Lakini angalia alichoongelea ambacho hakipo ni kipi. So anachoogopa sio kuaibika mbele za mtumishi wa Bwana, ni kufa njaa, kwa sababu hata chakula chenyewe wamefungashiwa wakaondoka nacho, wakapita Salisa, wakapita Sufu, wakapita wapi, punda wapo kote huko. Chakula wanakula, lakini baadaye kikaisha. Kwa hiyo anapotoa wazo anasema turudi, baba si akawaza haya mambo nani, ni njaa ndio inayomsemesha, kinachomsemesha ni njaa. Anasema lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani? Maana chakula kimekwisha kwenye vyombo vyetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu. Tuna nini sisi? Yaani maneno ya mtumishi huyu ni kufanya mambo yawezekane, na maneno ya Sauli ni kuyakwamisha mambo. Yaani ukimwambia tu hebu tufanye hivi, anatoa sababu nyingine. Ukimwambia basi hivi tu, anatoa sababu nyingine. Mwambia ni mvivu, anatafuta namna yeye tu ya unafuu wake. Mzaliwa wa kwanza unauza kwa supu tu ya nani? Nipe hiyo hiyo supu na mimi nipe mzaliwa wa kwanza. Chukua, chukua, vitanisaidia mimi nakufa. Tuna nini sisi? Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha. Inawezekana hata Sauli hela anazo, ila anatafuta namna arudi nyumbani. Mtumishi ile anasema hivi, nina kirobo cha hela, tutumie hiki kutoa sadaka, nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo atuambie njia yetu. Please be careful unapokuwa unajaribu kutafuta namna kukwamisha mambo. Ni uvivu, ni tabia ya mvivu. Kwa nini wingu likibadilika wewe ndo unaahirisha, unavua na nguo kabisa, unaweka pale, anavaa za kushindia nyumbani. 19. Mimi ndimi mwonaji, utakula pamoja yote ulionayo moyoni mwako, na wale punda zako waliopotea siku hizi tatu usijiudhi kwa ajili yao, maana wameonekana. Hilo tu linakutosha kuchangamka, kwa sababu umekuja unatafuta punda, hujamuuliza akakwambia. Na yote yaliyotamanika katika Israeli amewekewa nani? Hiyo ni msemo tu kuambia kwamba wewe ndio mfalme, si wewe na nyumba yote ya baba yako. Mvivu hawezi kukubali mtu wa kabila iliyo ndogo, na jamaa yangu Nayo si ndogo kuliko jamaa zote za kabila ya Benjamini? Kwa nini basi kuniambia hivyo? Mwangalie kwenye safari yake yote ile, hajafanya namna yoyote afanikiwe. Na nashangaa ni kwa nini Mungu alimweka huyu mtu kwanza. Ila ukiangalia wakati anawaambia nawapa mfalme, amewapa mfalme kama adhabu ya kumuomba mfalme kwa nguvu. Kawapa mfalme wa aina hii. Sauli ameanza kutawala, sura ya 9 ya 15 ashapigwa teke. Toka. Akwenda mbali. Sura ya 10, yes, mstari wa 20. Siku ya kumwapisha mvivu. Kisha akaleta kabila ya Benjamini karibu kwa jamaa zao. Jamaa ya Wamatiri ikatwaliwa. Ndio jamaa yao ya Sauli. Ehe. Akaileta jamaa ya Wamatiri karibu, mtu baada ya mtu. Kisha Sauli mwana wa Kishi akatwaliwa, lakini walipomtafuta hakuonekana. Kumbuka wewe ni siku ya kuapishwa yeye, ila kuna mahali yupo. Basi wakazidi kumuuliza Bwana, huyu jamaa huwezi kumtafuta kwa tochi, utampata. Amebaki mtu asiyekuja uko bado. Kumbuka ilikuwa ni siri yeye kutiwa mafuta kule, ila hapa inabidi iwe wazi kwamba watakapotoa waseme mfumo unasoma Sauli ndawe mfalme. Yuko wapi? Jamaa anatafuta haonekani. Mvivu akijificha mpaka umtafute Bwana. Naye Bwana akajibu, tazama amejificha penye mizigo. Huyu ni mfalme huyu. Kapangua pangua magunia ya manyanya, vitunguu, maviazi, alafu katafuta upenyo, kaingia mle ndani. Amelala, amelala, amechoka kwa kujiandaa kuapishwa. Anasema kwani kuna nini? Akasema si ndio inabidi uwe mfalme. Ah, okay. Ah, mkuniambia tangu jana. Kwa hiyo nifanyeje? Akamwambia tembea tembea kwa kukakamaa basi. Haya, sura ya 13 mstari wa 8. Akangoja siku 7 kwa kadri ya muhula uliowekwa na Samweli, lakini Samweli hakuja Gilgali, nao watu wakatawanyika mbali naye. Sauli akasema, nileteni hapa sadaka ya kuteketezwa, kwa sababu mvivu anachoka hata kusubiri kwa sadaka za amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samweli akatokea. Unaweza kukuta tu labda sio muda mwingi, yani amehesabu siku 7 zile ambazo Samweli inabidi aje, kati ya siku hizo hajaja. Siku ya 8 jamaa ameshajiongeza toa sadaka, amemsubiri mwongoza ibada hajaja, kaamua ipige mwenyewe. Naye Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu. Samweli akasema, umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu naliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami, na wewe ukuja siku zile zilizonenwa, na Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikmashi. Basi nikasema, Wafilisti watanishukia sasa mpaka Gilgali, kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo nalijishurutisha, yaani kwamba nilikuwa sitaki, ila nikajishurutisha, nikatoa sadaka ya kuteketezwa. Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, haukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyekuamuru. Kwa maana hapa nataka kuambia kwamba kuna uhusiano kati ya uvivu, bidii na hatima. Hatima ya Sauli ufalme. Angalia uvivu ulichomfanya. Kwa maana Bwana angeliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele, lakini sasa ufalme wako hautadumu. Hatima imeisha, hatima imebomoka kwa sababu ya uvivu tu, eti kutokusubiri tu. Alafu akamwambia hapo hapo, Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno la Bwana alilokuamuru. 15 mstari wa kwanza. Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatendea Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapiga Amaleki na kuwaharibu kabisa vitu vyote walivyonavyo, wala msiwaachilie, bali waueni mwanaume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Hii ni kazi ngumu sana kumpa mvivu. Auwe kila kitu mvivu. Anatafuta namna tu vita ishe haraka. Mstari wa 7. Tukajua labda anamaanisha, ni kama anamaanisha kawapiga Amaleki. Toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wanakondoo na chochote kilichochema, wala hawakukubali kuangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Yaani yeye mvivu akaangalia vitu vingine vya kula baadaye, vizuri vizuri vile tu, akasema hiki wewe ng'ombe huyu ni mchinje kabisa, ni muue huyu, hapana. Akampeleka, wewe ng'ombe kaa hapa, hicho kilicho konda konda huwa hicho. Akachagua vitu vizuri vyote akaweka upande mmoja, kondoo wazuri, ni akamchukua na Agagi, akasema wewe njoo tuende wote. Amesema huwa kila kitu, hajaua kila kitu, mvivu hawezi kuua kila kitu. 15:13. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimetimiza amri ya Bwana. Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaosikia Sauli akasema vita anaongoza nani? Yeye. Ila walioleta isima. Akasema wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu, sio yeye, watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, na waliosalia. Unaona anapojiweka kwenye kuangamiza, vilivyoachwa ajiweki, ila kwenye kuangamiza sema tumewaangamiza kabisa. Walioachwa wamewaacha, watu wamewaacha, ila tumeangamiza. Kama unaweza kunipa kazi unipe, lakini uangalie siku ambazo nakesha unifanyie wepesi. Sauti ya mvivu, mvivu huyo, njoo ukeshe, na kazini utafute namna ya kutokulala, ila kukesha ukeshe, na kazini uende. Sasa baba, tutafanyaje hivyo? Unaweza kufanya, unaweza. Usingizi haukai ndani yako, unakaa kwenye mwili wako. Siku tukisoma Mke Mwema utamwona tu kwamba taa yake haizimiki usiku. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakwambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya sema. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, haukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata utakapoangamiza. Mbona basi hukutii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Ameuliza, mbona haukutii? Msikilize mvivu anavyojibu. Hakika mimi nimetii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa, ila watu waliteka nyara, sio mimi, watu, kondoo na ng'ombe na wale wazuri, katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali.